Mwingine hufanana na huo huo mchele. Ana dalili zote za Lungu yule, Mangwasha alisema na kuongeza, asante kwa ushauri wako, lakini ujue kwamba avaaye kiatu ndiye ajuaye kinapompekecha. Mahasidi wale wanatupangia maovu kila dakika. Leo ni haya, kesho ni mengine. Dhuluma hii lazima ikomeshwe, na sisi wenyewe ndio tutakaoikomesha. Tusitegemee serikali. Huenda wanatumia jina la serikali kuendeleza jinai. Bungulu aliuliza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tutajua ukweli hivi punde, Mangwasha aliongeza. Wenyeji wa Matango waliamua kufanya kikao cha dharura. Waliamua kupeleka kesi mahakamani. Vyeti vya kumiliki ardhi walivyopewa na serikali ndivyo vilivyokuwa ushahidi wao. Lonare alimtafuta Mwamba. Huyu alikuwa mwanasheria mashuhuri aliyesifika mjini Taria. Aliamini kwamba anaweza kushughulikia kesi hiyo. Ijapokuwa Mwamba alikuwa katika pilkapilka za kujiimarisha kisiasa, hakusita kuchukua jukumu hilo. Sauni na Sangura hawakuelewa lengo la Sihaba la kujiingiza katika suala la ardhi ya Matango. Ardhi hiyo ilimhusu vipi? Sihaba ananikumbusha maandiko niliyosoma zamani nikiwa shuleni, Sauni aliwaambia siku moja walipokuwa wakibarizi nyumbani kwa Lonare. Katika maandiko hayo kuna kisasili kimoja kilichozungumzia juu ya mwanamke ambaye ninamfananisha na Sihaba. Aliposema hayo, Sangura alicheka kisha akamwambia, visasili vipo vingi ulimwenguni. Hata kule kwetu Gengoni kuna visasili vingi.
Vingine ni vya kuchekesha, havina uhalisi wowote. Ndiyo, lakini hiki si cha kuchekesha, ni cha kuudhi na kukufanya uwachukie wanawake, alitamka Sauni. Lonare alicheka na kumwambia, kwa hivyo kinakufanya uwachukie mamako, dadako, shangazio? Ndivyo anavyomaanisha, au sivyo ba mdogo? Sangura alimuuliza. Sauni alitulia kwa muda kisha akaendelea. Kisasili hiki ni cha watu walioitwa Waebrania. Oh, nimeshasikia juu ya watu hao na kusoma habari zao katika Biblia, Sangura alitamka. Lakini uliosoma si haya ninayotaka kukueleza. Kuwa na subira babu, Sauni alisema na kuendelea. Wanasema Mungu alijaribu mara kadha, ninadhani mara tatu, kumtafutia Adamu mke. Mke wa kwanza aliitwa Lilith. Lakini huyu hangeweza kuishi na mwanamume yeyote kwa sababu alikuwa mbaya sana. Subiri kwanza. Lakini angeweza kuishi na mwanamume yeyote vipi? Hatujaambiwa kwamba Adamu alikuwa binadamu wa kwanza kuumbwa? Ni mwanamume yupi mwingine tena? Lonare aliuliza na kucheka. Nyinyi mna maswali mengi. Simgoje kwanza nimalize kusimulia alafu mniulize maswali? Sauni alitamka kisha akaendelea. Basi mwanamke huyo alihusishwa na mabaya yote yaliyohusishwa na wachawi wote nyakati za kale sana. Lilith alikataa masharti ya Adamu hata alipolazimishwa kuyakubali kwa nguvu. Mwishowe alipandwa na hasira akaruka hewani na kumwacha Adamu.
Alitumia nguvu gani kuruka? Za kichawi? Aliuliza Lonare na wote wakacheka.
Sauni aliendelea. Mwanamke huyo alielea kwenye kingo za ustaarabu wa mataifa ya kale ulimwenguni, huku akizaa mashetani na pepo wachafu. Viumbe hao wabaya walisheheneza ulimwengu uovu usioelezeka. Sasa ninaona kwa nini ameshabihiana na wanawake kama Sihaba. Wako wengi mno duniani, Sangura alitamka. Adamu alimwomba Mungu amuumbie mke mwingine mzuri. Mungu alimsikia, akamuumba mwanamke mwingine. Huyu ndiye aliyekuwa Hawa wa kwanza. Sauni akaendelea kusimulia. Na huyu ndiye aliyebeba vishawishi na tamaa zote za ulimwengu. Lakini mbona Mwenyezi Mungu hakuumba aliye mzuri jamani? Sangura alisema kwa masikitiko. Inaonekana wewe unajua kisa hicho. Si usimulie basi? Sauni alimwambia Sangura huku akionyesha kuudhika. Hapana, endelea, Sauni. Watu hawakasiriki wanaposimulia visasili. Ni mafundisho ya busara ambayo unatoa hati. Endelea, tumetega masikio, Lonare alimsihi. Haya basi, kwa bahati mbaya, Adamu alimwona Mungu akiumba mwili wa huyo mwanamke wa pili. Aliendelea Sauni. Huo ni uongo. Adamu alikuwa amelala usingizi wa pono. Alimwona saa ngapi? Sangura alikataa kukubaliana na hayo. Si ungoje nimalize kwanza? Hujajua mwisho wake kulitokea nini? Sauni alisema. Haya, endelea basi. Lakini kisasili hiki ninaona kimekolezwa chumvi hadi kinanyonyesha masikio. Kukisikia sasa ni kama kusikia uzushi unaoendelezwa na vizazi vya sasa, Sangura alisema, lakini Sauni hakuzingatia kauli hiyo.
Alizidi kuumbua kisasili. Kusema kweli, kitendo hicho kilimkiria Adamu kiasi cha kumfanya Mwenyezi Mungu amchukue huyo mwanamke. Sauni aliwatazama wenzake kuona ikiwa wanafuatilia vizuri. Sangura alikunja uso kuonyesha kuamini yaliyokuwa yakisemwa. Lonare alisalia kutabasamu tu. Sauni hakuelewa iwapo tabasamu hiyo ni ishara ya kupendezwa na kile kisa au kuubeza uongo. Aliamua kuendelea. Mungu sasa alimuumba Hawa wa pili. Hadi leo hakuna anayejua kile kilichomfika yule wa kwanza. Hata huyu wa pili ambaye tumeyasikia na kusoma mengi juu yake si mzuri. Ana athari mbaya sana zinazochukiza ulimwengu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yamesemwa juu yake. Kwa hivyo Sihaba ni kizalia chake au ni pepo wake anayeishi miongoni mwa watu? Sangura aliuliza. Sauni aliendelea kusimulia. Kisasili hicho kinaeleza kwamba wakati huu Lilith ndiye anayejitokeza ulimwenguni kwa maumbo ya sura mbalimbali. Hujibainisha katika mifumo inayotawaliwa na wanaume huku akijaribu kusambaratisha taratibu za maisha ulimwenguni. Sihaba ni sura mojawapo ya sura nyingi za Lilith. Si mnaona yale anayofanya? Kisasili kimekomea hapo. Lo, kama visasili vingeweza kuaminika ulimwenguni kote, sijui umma wa kike ungekuwa wapi leo? Lonare alitamka, macho yake yakitazama juu kama ambaye aliona kitu kilichomshangaza huko.
Kwa bahati nzuri, kisasili mara nyingi hakisemi mambo yanayoweza kuthibitishwa, alitamka Sangura. Lakini si mnaona kuna ukweli wa kauli yangu ya awali? Si mnaweza kuthibitisha visanga vya Sihaba? Sauni aliuliza kisha akasubiri kujibiwa.
Hakuna aliyemjibu. Wote walikuwa wamezama katika mawazo, kila mtu akiwazia lake. Kesi ya kufurushwa kwao bado ilikuwa haijaanza kusikizwa, lakini mipango ya kujenga hau mkubwa kuzunguka ardhi hiyo ilianza. Malori yasiyojulikana yalitoka na yalianza kuleta vifaa vya ujenzi mahali hapo. Hayakuwa ya serikali bali ya watu binafsi. Watu hawakujali kuyapeleleza. Walikuwa wakisubiri matokeo ya kesi waliyowasilisha mahakamani. Lonare naye hakutaka kuyafuatilia zaidi. Alijua haya yote yalikuwa ni majaribio ya kuwafumba watu macho tu. Alijua kwamba ardhi ile haikuwa ya serikali kama walivyosema wengine. Kile kilikuwa kisingizio tu. Lonare aliamini kuwa Sagilu na Sihaba walikuwa ndani ya sakata hiyo, lakini hakujua ni kwa manufaa ya nani. Alielewa kwamba mwishowe itabainika ni ya nani hasa. Kwa hivyo akawa na subira. Hakuwa na haja ya kupanda mbegu za maadui wake. Mtu anapozingatia hekima, ndipo anapoyaelewa mambo barabara. Hekima ni kitu adimu binadamu yeyote kuwa nayo. Hekima hushinda hata dhahabu iliyofuliwa, hushinda macho ya waovu yaliyozagaa kiburi na ndimi zilizosaki uongo. Lonare alikuwa na nafsi iliyoshiba, nafsi iliyokinai hata vinywa vya asali. Hakutaka kupapia mambo bila kuyawazia vizuri. Hivyo alizidisha tetesi, ugomvi na mabishano. Akasubiri siku ya kuamuliwa kesi. Mangwasha alirejea katika shughuli zake za kila siku. Hakutaka kujua yaliyomfika Sihaba. Aliamini kwamba alikuwa akila maharagwe ndani ya seli. Alijua angefunguliwa mashtaka ya kwenda matango na kusababisha rabsha. Mangwasha alipokuwa akishughulika afisini mwake, alipata mgeni ambaye hakumtarajia. Mgeni huyo aliingia moja kwa moja hadi afisini mwa Chifu Mshabaha.
Hakuomba ruhusa, hakumsalimu mtu yeyote. Mangwasha alimuuliza askari kwa nini kumruhusu binadamu yule kuingia bila idhini. Askari hakumjibu. Alitikisa kichwa tu na kuinua mabega kuashiria hangeweza kumzuia. Mangwasha hakupendezwa kabisa na kitendo kile. Alitamani aende kumtoa huko, lakini hakutaka kumwaga unga wake. Aidha, hakutaka kubishana na mkubwa wake. Sihaba alitolewa kule lini? Au alifunguliwa mashtaka kisha akaachiliwa kwa dhamana? Mangwasha alitaka kujua yaliyotokea, hivyo alimpigia Lonare simu aliyemjulisha kwamba Sihaba hata hakukaa pale nusu saa. Watu walipofumukana tu polisi walimwachilia mara moja. Utando wa buibui ndio huu sasa. Hakika usilolijua ni usiku wa giza, Mangwasha alijisikia kutamka. Baada ya muda mfupi, Chifu Mshabaha alitoka afisini mwake akiandamana na Sihaba. Hawakutamka lolote. Sihaba alitembea kwa tungo na matao, wakafululiza hadi nje ya afisi. Huko nje, Sihaba alimkabidhi chifu bahasha kubwa nyeupe. Waliagana kisha akaondoka. Wakati huu Sihaba aliendesha gari jekundu pia aina ya Range Rover. Mangwasha alishangaa kwa nini mwanamke yule alipenda sana kuendesha magari mekundu.
Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake, bahasha hiyo ikiwa mikononi. Magwasha aliingiwa na dukuduku asijue bahasha hiyo ilikuwa na nini. Aliamua lazima itie mikononi ili ajue inahusu nini. Kwa hivyo alimsubiri Chifu Mshabaha hadi alipoondoka jioni. Alifahamu kuwa saa kama ile hakuna mtu aliyefika pale kumwona Chifu Mshabaha. Alifahamu pia kwamba hakutoka na ile bahasha. Kwa hivyo lazima ilikuwa afisini mwake.
Aliingia humo akatazama mezani. Kulikuwa na rundo la karatasi nyingi tokea barua hadi risiti, lakini bahasha hiyo haikuwepo mezani. Alijua kuna pahali pamoja tu ambapo barua hiyo inaweza kuwa napo ni kwenye saraka ya meza. Kawaida Chifu Mshabaha hufunga saraka kwa ufunguo ambao ni yeye tu aliyeuhifadhi. Kwa bahati nzuri, Magwasha alikuwa na ufunguo mwingine. Chifu Mshabaha hakuwa na habari kwamba anao. Hivyo aliutoa akaufungua saraka. Barua ilikuwa imetulia mle ndani. Aliichukua akaichunguza vizuri. Ilitoka kwa msanifu majengo aliyejulikana sana Taria. Aliangalia jinsi alivyofungwa kwa ngumi. Akahisi kwamba hawezi kuifungua bila mwenyewe kujua imefunguliwa. Afanyeje? Aliamua kuutia maji upeto uliokunjwa. Liwe liwalo. Alimimina maji taratibu, akasubiri pahali hapo palainike vizuri. Kisha akajaribu kuibabadua bahasha ili ifunguke. Magwasha moyo ulirindima kifuani. Alijua akishikwa pale, kitumbua chake kitakuwa kimeingia mchanga. Hata hivyo, alikamia kujua kilichomo ndani, hata kama hatua hii ingemfikisha pabaya. Barua iliyoletwa na mwanamke yule lazima ina mambo, pengine hata ya kuwahusu wao wenyewe. Bahasha ilikubali ikamfunulia Magwasha kile alichotaka kujua. Aliposoma yaliyomo, wahaka ulimvamia ghafla. Magwasha alihisi kisuzi. Alitoka mbio akaharakisha kwenda kuirudufu ile barua. Aliamini kwamba habari zilizokuwa mle ni muhimu. Zilikuwa ushahidi wa kutosha ambao ungekata ile kesi kwa mpigo. Haikuhitaji mashahidi wala watetezi. Yaliyomo yalimfunulia mikono mbele yake, yakampatia hukumu ya kesi iliyokuwa mahakamani.
Magwasha alikimbia kama mwehu, pumzi zilimtoka kama mtu anayekimbizwa. Waliokutana nao njiani walishangaa kumwona mwazili wa chifu akikimbia jinsi ile. Wale ambao walimfahamu walijaribu kumsimamisha, wengine walimsalimia, lakini Magwasha hakuwatazama wala kuwajibu. Alijua kama Chifu Mshabaha angeamua kurudi afisini wakati ule, basi yake yangekwisha. Ya nini basi kupoteza muda na watu ambao hawangemsaidia chochote? Salamu hizo zingegonjea kesho. Lakini sasa atimize alilonuia. Hilo lilibeba hatima ya kila mtu Matango. Lingewahakikishia wenyeji wa Matango haki yao, haki waliokuwa wakipokwa mbele ya macho ya serikali. Hakika atupaye tope hujichafua mwenyewe. Tutawasilisha ushahidi huu mbele ya koti na waovu watatawanyika. Watakimbia huku na huko kama wehu. Watavikimbia hata vivuli vyao. Magwasha aliwaza alipokuwa akipiga mbio kuelekea popote palipo na mashine ya kurudufu karatasi. Mwishowe alifika.
Bahati nzuri hakukuwa na watu, hivyo kazi yake ilikuwa rahisi. Alizirurufu karatasi zile zote isipokuwa bahasha, kisha alirudi mbio kuelekea afisini. Magharibi sasa ilibisha na jua tayari lilikwisha agana na upande huu wa dunia. Alipokaribia afisi ya chifu kidogo angezimia. Aliona karadinga ya polisi nje ya afisi. Kisisi kilimvaa. Sasa alikuwa akihema pumzi za mjusi. Jasho lilimtiririka usoni kama aliyemwagiwa maji. Alijikwaa miguu ovyo. Kiwiliwili chake kikaanza kuyumba kwa hofu na hawafu. Hai? Faraga ya nyani imeingia gokoni. Sasa wanafanya nini hawa hapa saa hizi? Magwasha alijiuliza alipowakaribia. Alishika begi lake kwa mikono yote kana kwamba alihifadhi roho yake mle.
Aliamua kuwapita mbio ili kuhifadhi sudi aliyobeba. Angeuachilia mkoba hata kwa mateke ikiwa angehitaji. Aliwasalimu mbio mbio akawa anaelekea afisini. Subiri bibie, mmoja wa wale polisi alitamka. Maneno yale kidogo yangemfanya ajikwae mguu. Alisimama pale kama aliyepandwa. Aliwakondolea macho kama mtu aliyeona vizuri. Koo ilimkauka. Akameza mate machungu kwa shida. Alihisi kibaridi kikipanda kutokea miguuni hadi kichwani. Malaika mwilini akasimama. Kadri walivyochelewa kuzungumza ndivyo walivyomzidishia kiherehere. Tunamtaka Chifu Mshabaha. Yuko wapi? Mwingine aliuliza. Swali hili lilikuwa kama mizani wa maji matulivu moyoni mwa Mangwasha. Alishusha pumzi akajibu, pole afisa, lakini Chifu Mshabaha hayupo. Kaondoka mapema leo. Na wewe unafanya nini hapa saa hizi? Mtu mwingine aliuliza. Swali hili lilimfanya moyo wake kupapatika kwa kasi. Hakulitarajia. Alibwabwaja. Ha, afisa, kazi hapa haina wakati wa kufunga. Mpaka nimalize ndipo nami niende nyumbani. Alitoa tabasamu iliyochanua na kuambukiza pia nyuso za wageni wale. Wao pia walitabasamu. Tabasamu hung'arisha siku mbaya, hukuza thamani ya uso pia. Haya bibie, shukrani, mmoja alitamka kisha wakaondoka. Haya yalimchangamsha Mangwasha sana. Yale aliyodhania kuwa nia mbaya hayakuwa kweli. Aliirudisha ile bahasha ndani ya saraka baada ya kuhakikisha ameifunga barabara kwa kuongeza gundi. Hii siyo siri sirini tena, bali siri hadharani. Chombo chao sasa kimepanda mwamba. Mizengwe yao sasa imewatungia nyongo.
Rushwa zao zitawarusha hadi gerezani. Walikazana kutuhini haki yetu, wakatuwekea mitego ambayo itawanasa wao wenyewe. Magwasha alizungumza peke yake alipokuwa akiambua nyayo kuelekea palipokuwa na hema lake. Alipofika hemani, aliwakuta wanawe wakimsubiri. Aliwaandalia chakula alichonunua kwenye kivibanda karibu na hapo. Alikaa kwenye jamvi baada ya kuhakikisha kwamba karatasi zile amezihifadhi vizuri. Hakuwa na haraka ya kuwajulisha wengine. Alielewa kwamba subira ni ufunguo wa heri. Hivyo aliamua kuambia wakati ukifika. Alikuwa akicheka taratibu peke yake kama aliangukiwa na nyota ya jaha. Mami, mbona wacheka peke yako? Sayore alimuuliza. Ah, acha nicheke mwanangu.
Maisha ni mafupi sana. Usipojaribu kucheka, hata ingawa ya moyo unalia kwa kwikwi, maisha yatakuwa magumu zaidi, Mangwasha alimwambia mwanawe. Mimi siwezi kucheka kama tunaishi maisha kama haya, Kanjewa alisema kwa masikitiko. Usijali, hali hii ni ya muda tu. Tutajenga nyumba nyingine nzuri zaidi, mama mtu alimtuliza. Hiyo haiwezekani. Pesa zitatoka wapi ikiwa hata sare ya shule ni shida kupata? Sayuri aliuliza. Itawezekana, tusubiri tu. Tutajenga hivi karibuni. Ndiyo maana unacheka? Kanjewa aliuliza. Ndiyo, kicheko ni dawa ambayo haina madhara yoyote binti yangu. Kicheko ni dawa ya akili na mwili. Hutufurahishia maisha. Kwa hivyo msiwe na hofu wanangu. Mungu atatupa nyumba nzuri zaidi. Mangwasha aliendelea kuwatumainisha.
Watoto walipolala, Mangwasha alimwita Bungulu katika hema lake. Kisha akampigia Lonare simu na kumtaka afike kumwona mara moja usiku huo. Lonare alimpitia Sangura wakaandamana naye hadi kwenye hema la Mangwasha. Mangwasha alihakikisha kwamba hakuna mtu aliwasikiliza huko nje. Taa ya pekee iliyokuwa humo ni mshumaa mmoja tu. Huo ulitoa mwanga hafifu. Bungulu alitaka kuwasha mwingine lakini Mangwasha alikataa kabisa. Alisema hilo lingefanya wadaku huko nje kuwaona au hata kusikia yale waliyoongea. Mangwasha alitoa zile karatasi alizorudufu. Aliwaeleza jinsi Sihaba alivyofika afisini. Akasimulia jinsi Sihaba alivyompa Chifu Mshabaha bahasha na kuondoka. Lonare alizichukua karatasi akaanza kuzikagua moja baada ya nyingine. Uso wake ulizidi kutabasamu kwa kadri alivyokuwa akizigeuza na kuzikagua. Alipomaliza alitoa kicheko cha sauti ya chini akasema, ama kweli wakwikwi wa Juya uliendea bahari ya hadhi yao. Ninaomba uwaeleze wengine kwa chuo yote yaliyomo, kwani wana hamu kubwa ya kujua. Lonare alimwambia Mangwasha. Baada ya Mangwasha kuwapa muhtasari wa yale yaliyokuwa katika zile karatasi, Lonare alitamka, vyema, kwanza kuna ramani ya jengo kubwa mno ambalo nadhani ni jumba la biashara za aina mbalimbali. Ramani imechorwa kwa ustadi mkubwa. Chini yake kuna maandishi yanayoashiria kwamba jumba hilo litakuwa katika eneo la Matango, kupakana na mtaa wa Majengo, ama sivyo? Aliuliza Mangwasha. Ndivyo. Pili, kuna barua ambayo inatoka kwa Mtemi Lesulia, Lonare alitamka na kuwatia wengine hamu zaidi.
Kisha aliendelea. Barua hii alimwandikia afisa mkuu wa ardhi akieleza kwamba kipande hicho cha ardhi ni mali ya Nazia na Mbwashu. Aliposema haya wenzake walimaka na kupiga vidoko. Wizi wa mchana huu, Sangura alijisikia kutamka. Lonare aliendelea. Pia afisa huyo ahakikishe cheti cha kumiliki ardhi hiyo kimetolewa haraka iwezekanavyo kabla ya uchaguzi mkuu. Nakala ya barua hiyo amepewa Sangilu kwa majulisho. Makubwa haya. Sasa naelewa kwa nini Sihaba akawasili pahali pale, alisema Mbugulu. Si hayo tu, kuna mengine. Lonare alitamka na kutoa barua nyingine. Aliitazama kwa muda akatoa kicheko kilichoashiria maudhiko zaidi. Kisha akasema, barua hii ilitoka kwa msajili wa ardhi. Alimwandikia Chifu Mshabaha Alimtaka wafurushe watu waliokita mahema katika ardhi hiyo ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Pia Chifu Mshabaha ahakikishe sehemu hiyo imezungushiwa ua na kulindwa na askari saa 24. Lonare alisita hapa. Endelea, au umemaliza? Sangura alimuuliza kwa hamu. Barua hii inaeleza kwamba bakshishi ya Chifu Mshabaha apokee kutoka kwa Siaba. Sangilu na Siaba wameshapokea fungu lao. Naam, ninaelewa sasa. Hao wote ni marafiki wa pika pakua, alitamka Sangura. Washindwe, Mbugulu alijisikia kutamka. Sasa puje za mkufu wa uhalifu zimeanza kupangika vizuri sana, lakini hatutampa yeyote fursa ya kuvaa. Kesi yetu lazima sasa isikizwe kama kesi ya dharura, maana ushahidi upo, Lonare alisema.